Tuko tunaelekea mwishoni kabisa mwa kipindi chetu cha maisha na muziki.
Ndio.
Unaweza ukatuambia jambo lolote tu ambalo unapenda kumshirikisha mtazamaji wetu ambaye anatazama wakati huu, lolote tu lile mwambie.
Ndio. Asante sana kwa wale ndugu jamaa na marafiki, vijana wenzangu ambao mnanitazama kwa muda huu. Napenda kuwashukuru kwanza kwa kuniunga mkono katika kazi yangu ninayoifanya, kwa kuniombea pia, maana bila sala zenu siwezi kufika mahali popote. Ndio maana bado niko mahali hapa, nazidi kuwashukuru. Lakini pia ninawashauri wale ambao mnaendelea kuendeleza kazi ya Mungu, ambao mnapenda kuimba kama ambavyo mimi naimba. Napenda kuwashauri labda waimbaji wenzangu, labda ikiwa ni kijana kama mimi, kumwimbia Mungu, kazi ya Mungu sio kazi rahisi. Sio kazi ya kuifanya fanya tu hivyo na ukamaliza bila kutafakari wewe ndani ya moyo wako. Hakuna kitu. Shetani yupo mahali hapo. Anatutafuta waimbaji mahali popote na kwa jinsi, kwa namna yoyote ile hawezi kutuangusha. Lakini nawashauri hakuna kukata tamaa. Mimi sijawahi kukata tamaa na sitakata tamaa popote pale, hata nizeeke. Labda Mungu anichukue sasa hivi. Napenda kusema kwamba yoyote ambaye anapenda kufanya kazi kama ninayofanya mimi tena, heshima ni kitu cha bure, kuheshimu wengine, unyenyekevu na utii ndio kitu cha muhimu na cha msingi katika kumwimbia Mungu. Kwa sababu nisipokuwa na nidhamu siwezi kumwimbia Mungu vizuri. Nisipokuwa na utii, ninachofanya ni kazi ya shetani. Mtu akikuomba kwa mfano, umeshaelewa, naomba nielekeze kitu fulani, wengine watu tunakataa kuwaelekeza wenzetu. Mwelekeze hata kidogo ambacho unacho wewe, kidogo ambacho unafanyaga nini ili upate. Mwelekeze, asipofanya haya akifanya sawa. Tusiwe wachoyo wa vile vitu ambavyo tunavyo. Kwa hiyo tuweze kusaidiana ili safari ya mbinguni tufike pamoja, kwa sababu Mungu tunayemtegemea ni Mungu mmoja. Na ndio maana huwa napenda kuimba wimbo unasema, Bwana alikuwa tegemeo, tegemeo langu, akanitoa, akanipeleka, akanipeleka panapo nafasi, akaniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Ninamtegemea yeye tu kwa kuwa amenitoa pale nilipokuwa, amenileta hapa nilipo leo. Bila yeye hakuna mwingine. Tusipomtegemea yeye tumepotea, kwa sababu pumzi tunayovuta, uhai tulionao, tunamtegemea yeye. Yeye hakuwa mchoyo wa kutuumba na kutupa hivi tunavyovitumia, tunavyomiliki dunia nzima. Na ndio maana mpaka leo tunatenda dhambi, tunaanguka mara kadhaa, anatusamehe na kutuhurumia, kwa sababu yeye ni mwingi wa huruma. Basi na sisi tunaobaki, tunaofanya kazi sana sana, sisi tunaoimba, kutamka neno la Mungu kila siku, tuwe wepesi wa kuhurumia na kusamehe pale tunapowakosea wenzetu na tunapokoseana na kusaidiana. Tuishi upendo. Upendo hushinda yote. Askofu Msimbe alisema upendo hushinda yote.
Yes, shinda yote.
Kwa hiyo hicho kitu ndicho kimemaliza kila kitu duniani hapa. Siwezi kusema najitegemea kwa sababu yupo Mungu aliyenitegemeza mimi naishi hapa sasa hivi. Tangu ningali tumboni mwa mama mpaka nipo hapa sasa. Hivi nilivyo vyote ni mali yake, amenipa yeye. Siwezi kujivunia kwamba ni mimi, ni mimi, hapana. Na Mungu naye anajua. Ni hayo tu.
Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, ni ujumbe mzito sana ambao dada Despina ametushirikisha. Kikubwa ni unyenyekevu. Unyenyekevu ni silaha kubwa sana katika maisha. Tusijikweze. Kama Mwenyezi Mungu amekujalia jambo fulani au amekujalia kitu fulani, basi usione kwamba wengine hawafai. Mwenyezi Mungu anatujalia kulingana na vile tulivyo.
Kwa hiyo kile alichokujalia wewe kuna mwingine hajamjalia. Kile alichomjalia mwingine wewe hajakujalia. Kwa hiyo tunategemeana. Mimi nakutegemea na wewe unanitegemea.
Amina.
Mtu anapoomba ushauri au anapotaka kitu kutoka kwako, msaada wote msaidie, kwa kuwa yeye hana, amekuja kukuomba wewe kwa sababu unacho. Vile vile kuna siku wewe utakuwa huna kile ambacho yeye anacho, utaenda kumwomba pia. Ni namna ya kusaidiana kama binadamu kusudi tuweze kutembea pamoja katika safari hii ya maisha, na mwisho wa siku tuweze kufika mbinguni aliko Baba wa milele ambaye ndiyo tunayemtafuta na kumtumikia tungali hapa duniani.